Jamaa jana asema, kila ninakoangalia hivi naona ada, ada, ada.
Mm.
Kwani Januari isha lini? Mbona leo tuko wiki 56?
Mm.
Mashallah, hakuna mwezi mrefu kama Januari.
Eh. Hivi Januari ni mrefu sana eh?
Vitu ulivyokuwa unatumia kufutia mikono saa hizi ndo chakula.
Mm.
Nipe chapati kidogo nsuuzie mdomo. Saa hizi vitu vilivyokuwa unawapa nani mbuzi ndo wale, wewe ndo chakula chako, kabichi.
Mm.
Watu walikuwa wanasema wanakula chapati wanasuuzia.
Mm.
Lakini saa hizi ndo chakula.
Madam.
Maharage, maharage ya nini?
Mm.
Tunakula kingfish.
Mm.
Saa hizi anamwona kwenye picha tu kama mpare.
Mm.
Kazi hiyo, kazi ya Januari.
Waswahili wana msemo wanasema kwamba aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea. Kwamba ni ile mindset yetu ipo hivyo kwamba Januari ni mwezi mgumu, ama inakuwa ni mgumu kweli katika maisha yetu ya kila siku.
Wajua, nataka kukwambia ndugu yangu Mr. Hatib, hakuna mwezi mwepesi wala hakuna mwezi mgumu.
Mm.
Mwezi unakuwa mwepesi au mgumu kutokana na mipangilio yako.
Mm.
Kama umecheza sherehe hiyo Desemba yote uko ukicheza starehe, hukupiga hesabu vizuri, lazima Januari ikiingia uweze kusema nime mke wangu azaa ghafla.
Mm.
Kuna mke anayezaa ghafla?
Mm.
Wewe ukifika mwalimu mkuu kakuwekea mkono juu ya meza, yatakikana utoe nini?
Mm.
Pesa ya watu ya ada. Sasa kama huna, wewe sema mimi nimekuwa mzembe, sijaweka mambo yangu sawa sawa, sasa hivi sina pesa, ngoja nipeni wiki mbili nikajipange.
Mm.
Kwa sababu wewe ulikuwa na mtoto mwezi mzima, hujapata 300,000.
Mm.
Sasa hivi unaniambia mimi nikupe siku 20 utapata 300,000. Mambo haya yanakuja.
Mm.
Ina maana wewe kuna mahali katika maisha yako hujui unatakiwa kufanya nini saa ngapi, wakati gani na kwa ajili ya nini.
Mm.
Kwa uwezo wa mtu kutofanya jambo sahihi katika wakati sahihi na mahali sahihi ni shida ya afya ya akili.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kutokuwa na uwezo wa kufanya jambo sahihi katika wakati sahihi na jambo sahihi katika wakati sahihi ndani ya muda sahihi ni shida ya afya ya akili.
Mm. Mm.
Sasa wewe huwezi kuwa mtu mzima mwenye meno 32 uende kusema kwamba ada umekosa eti kwa sababu kuna aliyekufa ghafla.
Mm.
Kufa mtu anakufa ndio. Ina maana wewe huna akiba isipokuwa ada.
Mm.
Kama huyu mtu angekufa baada ya wewe kulipa ada ya shule, ungesema mimi mamangu simziki maana nimetoka kulipa ada. Wewe kama mwanadamu lazima uwe na pesa ya majanga.
Mm.
Kwa nini sisi tukifanya kazi tunakatwa ile pesa ya CWF? Ukatwe?
Mkato.
Kwa nini serikali inaweka pesa ya majanga?
Mm.
Kwa nini taasisi zinaambiwa lazima kila taasisi ikubaliane na mfumo wa OSHA, sio?
Mm.
Kwa sababu ya lazima kuwe na safety, lazima kuwe na usalama wa wafanyakazi katika mazingira ya kazi.
Mm. Mahala pa kazi. Mm.
Sasa mimi nalipa kodi, nalipa CWF, nalipa PAYE.
Mm. Mm.
Kwa nini na mimi sijaumia? Kwa sababu mimi nikiumia nikiwa kazini, nikapata madhila nikiwa kazini, mbaya zaidi mmekwenda, Mwenyezi Mungu anistiri, nikapata ulemavu kazini.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Watu wa Workers Compensation Fund, ile WCF, wana haki ya kunilipa mimi kutokana na mimi nimeumia katika majukumu ya kazi.
Mm. Mm. Ya kazi.
Na kama mimi ni mwajiri, kama mimi sijatengeneza yani mazingira yenyewe kuishi salama katika hili jengo langu, katika hii maabara yangu, watu wa OSHA lazima watanipiga faini.
Mm. Mm.
Ndio maana watu wa OSHA wanakuja kazini, lazima niwalipieni, na watu wa WCF lazima niwapelekeni pesa yenu kila mwezi. Mumeumia, hamkuumia, lazima niwapelekeni. Na nyinyi lazima kila mwezi niwapelekeni, either CCF au ile mazingira au PSSF.
Mm. PSS.
Ni lazima niwapelekee, kwani nyinyi mmeshazeeka.
Mm.
Lakini hivi hamtozeka.
Zeeka.
Na mara ngapi wafanyakazi wengine wasiokuwa na vyeti mahususi, wasiokuwa na kazi rasmi, wanasitishwa mikataba kibao.
Mm.
Lakini wakipewa zile karatasi zao certificate of service, wakipeleka katika yale mashirika ambayo walikuwa wakiwekewa pesa zao, wanapewa pesa kuanzia maisha, pesa kwenda kujiajiri mtaani.
Mm. Mm.
Sasa kama mimi nilikuwa sikupelekea CCF, nikimaliza kazi na wewe waanzaje mtaa? Maana wajua shida zina tabia. Wenyewe Waswahili anasema nani, Kufa, nyani akifa mite yote inateleza.
Mm.
Yaani ukikosa kazi tu matatizo yanaanza yote.
Mm.
Kama yaambizana. Ndio maana unaona gesi inaisha, kodi inaisha, mafuta ya kula yanaisha. Ukistamaki nyumba nzima imeisha.
Mm.
Ndio hivyo shida yani zina tabia ya kuambizana. Shida zikija zaja kwa pamoja.
Mm.
Wewe umekosa kazi kwa sababu mkataba umesitishwa.
Mm.
Mwekezaji kashindwa kuendelea kufanya kazi hapa. Utafanya nini? Itakachokufaa ni certificate of service.
Mm.
Tunamtambua fulani amefanya kazi na sisi. Sasa ukichukua kile cheti chako cha service wakipeleka NSSF, ukifika NSSF, NSSF watakupa pesa, hata kama watakupa yote, lakini watakupa pesa ya wewe kuanza kujikimu kitambo uko wapi?
Mm. Mm. Mm.
Mtaani.
Mm.
Sasa hii pesa unawekewa kila siku ni pesa ya majanga.
Mm.
Sasa kama serikali yafahamu kwamba wewe lazima utunzwe kutokana na majanga, ikitokea labda msiba, ikitokea kukosa kazi, ikitokea kuumia, wewe kwa nini huna pesa majanga?
Mm.
Jamaa mmoja alisema kila mtu aweza kukaa akapaza sauti mpaka hii diaphragm, unajua diaphragm hii hapa ya chini ya mbavu yaweza kupanda juu kwa kuongea na kulaumu, lakini wewe huwezi kuelewa ugumu wa project ulivyo mpaka uanze project zako.
Mm. Mm. Mm.
Ukishaanza project zako wewe mwenyewe utajua mbona mimi zangu haziishi.
Mm.
Kwa sababu waweza kuwa umeanza project wasema ninajenga, ukajenga miaka 10. Sasa ndo unakuja wakaa chini watafakari, wajiuliza, la, kama mimi project ni zangu, pesa ni ya kwangu, na pesa na project haziishi na pesa zimeisha, vipi kuhusu serikali ambayo yagawa kwa watu?
Mm.
Na watu wengine hata hawana hata wanasema si kwetu kushajengwa, hawa hata tusipomalizia shauri zao. Yaani utakapoanza project zako ukaona namna gani zinavyofeli, utaelewa kwa nini project za serikali au watu wako unaowalaumu hawamalizi project, utaelewa kwa nini jamaa hawamalizi.
Mm.
Ndio hivyo hivyo. Wewe kama uko mbele sana kulaumu watu, kulaumu watu, wewe mbona huna hela ya majanga?
Mm. Mm.
Wewe huwezi kuwa mwanaume au mwanamke mwenye meno 32 uende hospitali ukawaambie watu eti mimi siwezi kutibiwa leo kwa sababu gani? Nilikuwa sijajipanga.
Mm.
Wewe unatakiwa umejipanga kabla ya kuumwa. Ndio maana unaambiwa kabla ya wewe kujua kama wewe utaaga hii dunia, lazima uzungumze na wanasheria. Andaa mirathi, andaa maandishi yako fulani kuhusu mali zako, kuepusha watu je kutoa na roho.
Mm. Wosia. Mm.
Kuandaa usia nkujichulia. Haya basi, mbona umekufa na hujaandaa usia?
Mm.
Amekuchulia nani basi?
Mm.
Nyinyi, yani sisi tuwachukulia mambo poa, na hicho ndicho kinacho tukosti.
Mm.
Mtu anaenda kujifungua hana chochote.
Mm.
Mtu anaenda na kanga tu, anaenda kujifungua. Dada, mbona huna vifaa? Mwanaume hajajiandaa. Mwanaume hajajiandaa. Miezi 9 mwataka kujiandaa vipi?
Mm.
Akaniambia nije niangalie hali kisha nitamjulisha. Tayari hali ishakuwa. Utaweza kununua vitu vya 80,000 kwa siku moja? Kama miezi 9 hujaweza kuweka 300,000, utaweza kununua vitu vya 80? Haikawa bahati mbaya mkeo akajifungua, haya amepelekwa kwenye kisu basi.
Mm.
Utaweza kutoa pesa? Ama ndo nyinyi sasa itabidi mwanamke amebaki hospitali, mwanamke ashikiliwa hospitali, wewe ujimeki upeleke. Hiyo stress yote. Kwa nini wapenda kujipa stress?
Mm.
Kama ulijua huna uwezo wa kucontrol mtoto, kushika mke aliyezaa, mbona basi ukafanya ngono bila kinga? Maana unajua matokeo yake ni mtoto. Hamna mtu, yani hakuna watu wanaoshangaza kama watu ambao wanashindwa kutimiza majukumu yao.
Mm. Mm.
Wanashangaza sana.
Sasa madam, kuna maneno mtaani ambao ukiangalia ni kama uhalisia hivi kwamba katika maisha haya wakati mwingine una mtu wa kumwiga ama una mtu ambaye ukimwangalia unataka kuwa kama yeye ama zaidi ya yeye. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa huwa wakati mwingine nataka kumwona Leila anasomesha shule fulani na mimi Khatim natamani kwamba mtoto wangu aende kusoma katika shule hiyo ama zaidi ya hiyo. Hapa katika hii mipango wakati mwingine unakuta mtu anakosa kabisa namna gani nzuri ya kuweza kupata fedha ama ana fedha kiasi fulani Ambacho kinaweza kweli kumpeleka yule mtoto katika ile shule, lakini mwendelezo wa fedha hiyo hana. Nini ambacho anachotakiwa kukifanya huyu kabla ya kwenda kumpeleka mtoto katika shule za gharama ambazo wakati mwingine inamuia vigumu na kumpa stresi kwa kiasi kikubwa kutokana na ugumu wa maisha ambao atakaopambana nao ama atakaokutana nao?
Sawa, swali zuri. Sisi tumefanya kazi kwenye mashule karibia miaka 8 mpaka 10 tumefanya kazi katika mashule. Lakini kwa uelewa wangu mimi, toka mimi nasoma mwaka 2000 nadhani 15, kipindi hicho nasoma tulikuwa twasoma, lakini twasoma na barua. Yaani msione watu wamesoma wakamaliza, walikuwa wanasoma na kimemo. Kila skuli ikifunguliwa unapewa barua uende nayo. Sio wao tu, hata sisi tumesoma hivyo hivyo. Tena ukifika watu wanatushangaa. Nyinyi mmekaa huko miezi mitatu, mbona bado mwaja na barua? Ndio hivyo, hatujaipata. Kila shule ina utaratibu wake wa kulipa mapeni pesa. Lazima wewe uende pale ukazungumze na watu mwanzo wakati unaanza kwenda katika ile skuli. Kama unaenda kuchukua fomu, kama unaenda kuomba nafasi uhamie, waambie watu wazi. Bwana, mimi natamani mtoto asome hapa, lakini nguvu yangu si nyingi sana kama nyinyi. Je, muna option gani za kulipa ada hapa? Kuna utaratibu gani? Yaani naweza kupewa utaratibu gani katika kulipa ada? Mimi shule nyingi nazozijua hasa hizi za kulipia wanaita private, zinakuwa na foundation, hasa za dini ya Kiislamu. Sijui shule nyingine. Lakini shule za dini za Kiislamu nyingi zinakuwa na foundation. Foundation ni nini? Wanafunzi ambao wanakuwa na mafanikio kuliko wanafunzi wengine. Wale best performers, wale performers wakubwa wanakuwa wanapewa punguzo fulani. Na ukitoka hapo kuna watoto ambao wanatoka mazingira magumu, wanapewa hela na serikali, inakuja katika ofisi ya mtendaji wa kata. Ile hela sio inatoka wapi ile hela? Inaletwa na serikali kila mwezi, wanaletewaga ile hela. Kama umemwandikisha mtoto wako. Mimi najua kwa sababu kuna wanafunzi ambao hela zao tulikuwa tunaenda kuzichukua kwa mtendaji, au sisi tuna sign. Nadhani watu watakuwa wanajua, watanisaidia watu. Alafu kuna watu wanafunzi ambao ni mayatima. Katika shule nyingi za Kiislamu watoto wao wanakuwaga na watu wanawasomesha. Mimi nazijua taasisi karibia nyingi tu zinazosomesha watoto wa namna hii, na najua watu mmoja mmoja wanaosomesha watoto wa namna hii. Lakini sharti kubwa, mtoto wako awe na uwezo wa kutofautishwa na wengine. Yaani awe mtoto mwenye mafanikio ya hali ya juu. Sasa ikiwa mtoto wako ana mafanikio au ni performer mzuri darasani, ana perform, mwanao kutokusoma aghalabu sana. Kwa sababu shule nyingi zinataka wanafunzi ambao watawapandishia matokeo yao juu. Sasa kama mtoto wako ana matokeo ambayo yatapandisha ile shule juu, hata kama akiwa yani hata akiwa ulipaji wake wa ada ni mdogo mdogo, watamkubali. Haya basi, mwanao ni less achiever, yeye hana achievement kubwa, hajui performance. Discipline. Watoto wengi wenye discipline ambazo zimenyooka, watoto wengi katika shule za Kiislamu wenye discipline nzuri wamelipiwa. Hata mimi nililipiwa. Ni kwa sababu nilikuwa yani inajulikana kwamba mtoto ana kipaji maalum, kwa hiyo tumsomesheni. Mimi nilisomeshwa pia. Lakini ni kwa sababu tulikuwa tuna vitu ambavyo ni vya tofauti na wenzetu, ndio maana tukawa tunalipiwa.
Vya ziada.
Kwa hivyo vitu shule nyingi mimi ninazozijua nakwambia, shule nyingi zina huo utaratibu. Kwa hata kama huwezi. Mimi mwenyewe sikuamini kama babangu angeweza kumaliza, lakini mwisho wa siku nikamaliza. Kuna siku nilirudishwa, nikafanya vibaya, nikamwambia, nilisema undugu upande wa mama niliwaambia. Baba aliniambia, mbona umewaambia? Nikamwambia mimi nimewaambia kwa sababu nimekuhurumia. Akaniambia mimi mbona mwenyewe ningeweza, lakini mimi mwenyewe moyoni najua mzee hawezi, ila mzee tu kwa sababu alikuwa anataka kunionyesha yeye, yani yeye alikuwa anataka kunionyesha mimi confidence. Lakini sikukaa hata nusu saa, mzee akaniletea ile pesa. Lakini mimi najua haikuwa yake, kaipataje mimi kwa sijui.
Ndio.
Lakini aliniletea. Lakini mimi mwenyewe nilimhurumia kwa sababu aliona jamaa hawa wanaweza wakanipa mimi huku jombani, ngoja niseme tu. Lakini alivyosikia tu aliniletea. Nakuja namaliza, ndo ananiambia, wakumbuka siku ile? Hamna siku nilienda resi kama siku ile. Nilienda mbio mpaka nilivyokuwa nimelala nilisikia kama nyuki wako kwenye masikio yangu. Yeye nimelala nasikia nyuki wanaimba kwenye masikio yangu kwa nilivyoenda resi.
Akanionyesha jamaa alomuokoa. Akaniambia jamaa huyu mimi ndo ameniokoa, usije ukamsahau huyu jamaa.
Mm.
Mungu akikufanyikia wepesi, uje umkumbuke huyu babako huyu.
Mm.
Sasa mambo kama hayo. Saa nyingine unakuwa huna, lakini unawajua jamaa ambao wanaweza kukuokoa.
Okay. Mm.
Wewe sasa unaenda unasema mimi bwana nasomesha mwanangu, matokeo yake ni haya, nisaidieni.
Mm.
Au pale skuli, bwana mwanangu asoma hapa, lakini matokeo yake ni haya, mimi mpaka sasa hivi nimeshindwa kusomesha, nyinyi mnanipa option gani?
Mm. Mm.
Mfano mimi naijua skuli ambao watu kila Ijumaa wanapeleka 17,000 shule hapa hapa Tanga, kila Ijumaa unapeleka 17,000, kama vile unacheza mchezo.
Mm.
Kila Ijumaa unapeleka 17,000, unapewa risiti yako, unaenda nyumbani.
Mchezo. Mm.
Kwa hiyo uwezekano wa kusomesha upo, lakini waambie watu toka mwanzo, mimi sina nguvu sana, lakini nataka asome.
Sasa kuna baadhi ya wakina mama wana nguvu sana katika familia zao, na wakisema wao kitu itabidi tu mume anataka hataki, lazima afuate. Na wakati mwingine mume ndiye mtafutaji mkubwa katika familia hiyo, na mama anakuwa labda tu ni mama wa nyumbani, lakini ule ufahari wa kuiga na mambo mengine kama hayo yanamfanya mume aweze kupata msongo wa mawazo kwenda kutafuta ama kumpeleka mtoto sehemu ambayo ni hadhi yake, lakini kutokana na mfuko kwamba hauwezi kusoma huko, lakini inabidi tu ampeleke. Unawaambiaje wakina mama ambao wanatamani watoto wao kwa nia njema waweze kusoma katika shule zenye hadhi na wao waonekane wakishua, lakini hali hairuhusu? Waishi vipi na waume zao ama wafanye nini ili kuhakikisha kwamba watoto wanapata kile wanachostahili?
Sawa, wajua saa nyingine unaweza kuwa unataka shule kama hivyo, lakini kwa sababu ya maslahi ya mtoto.
Mm. Mm.
Lakini pia skuli nyingine watu wanakuwa wako wengi sana, kwa ile usimamiaji wa watoto pia inakuwa aghalabu.
Mm. Mm.
Ushafahamu? Lakini serikali nadhani sijui huu mwaka wa 5 ama wa 6 wameleta shule za mchepuo wa Kiingereza.
Mm.
Kwa sababu wazazi wengi wanaamini kwamba lazima watu wajue kusoma Kiingereza.
Mm.
Katika shule zetu sisi za umma watu wanafundishwa kwa Kiswahili. Lakini shule hizi hizi za umma zimekuja shule za Kiingereza. Kama hapa Tanga nadhani tunazo kama si 8 ni 10 tunazo.
Mm. Mm.
Na watu wanasoma katika shule hizi. Lakini ninakwambia sharti namba 1 mtoto awe na discipline nzuri. Sharti namba 2 lazima mtoto huyu awe na performance ya hali ya juu.
Mm.
Sasa wewe dadangu, waona mume wako maskini yeye ni pangu pakavu tia mchuzi.
Mm.
Pale ukiwa umejifungua, mtoto ana miaka 4 mpaka aende skuli. Ukiwa umejifungua, nyonyesha miaka 2.
Mm.
Ukishanyonyesha miaka 2, anza kufanya biashara ndogo ndogo ndani ya miaka 2. Halafu ukiwa umejifungua pale, fungua akaunti.
Mm.
Yule mwanaume kila Ijumaa mwambie aweke 5,000 kwenye ile akaunti ya yule mtoto. Ziko hizo akaunti. Mwambie kila Ijumaa anadumbukiza 5,000 mpaka mtoto akifikisha miaka 2. Hizi ni siku 700.
Mm.
Karibia zitakuwa zimefika siku 700, miaka 2, sio?
Mm.
Mwaka mmoja si siku 660, 363.
365.
Sasa mpaka mtoto akifika miaka 2 itakuwa tayari siku 700 na zimeingia.
Mm.
Kwa wewe piga 5,000 tano mara 700.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Pesa hii utakuwa umeweka wapi?
Mm.
Banki. Akifika miaka 2 mtoto wako, kisheria umeruhusiwa kumwacha.
Mm.
Kwa sababu tayari kashamaliza kunyonya.
Mm.
Ingia mtaani, anza na wewe kupiga kazi.
Mm.
Kama ni biashara ndogo ndogo, kama ni kupiga mamalishe, huo unacheza vibati vya 5,000, kuna vibati vya 3,000 kwa siku, kuna vibati vya 5,000 kwa siku, kuna vibati vya 10,000 bila kila baada ya wiki 2 watumia kutoka swishi ngapi, vibati vimejaa tele.
Mm. Mm.
Sasa wewe sema hivi, mimi sichezi kibati. Mimi naingia na wenzangu ambao wako kwenye kibati cha kupeleka kila siku 3,000.
Mm.
Mimi naipeleka hii hela benki kila siku naipeleka 3,000 kwa sababu tunahofia labda watu wanaweza wakakimbia na hela yangu kwa sababu mimi ndo kwanza mgeni wa biashara.
Mm.
Kila siku ukiwa umetoka kwenye biashara yako pitia kwa wakala, weka 3,000.
Mm.
Kila siku unaweka 3,000. Na unajua hii akaunti kwa sababu umeifungua ni jina la mtoto, wale hawakuruhusu wewe kutoa hii hela.
Mm.
Ndani ya siku 365 kila siku ukiweka 3,000 3,000. Hiyo ni hela.
Mm.
Huu ni mwaka wa ngapi? Watatu wa mtoto.
Watatu.
Mwaka wa 4 unasema huu mwaka nafanya mageuzi.
Mm.
Mwaka mpya mambo mapya.
Mapya.
Naweka kila siku 5,000. Kila siku unapeleka 5,000. Alafu sasa hichi kibati cha wenzako unacheza 2,000 kwa ajili ya nini?
Mm. Mm.
Emergency zikitokea, nyumbani patikana msiba, mwanaume kapoteza kazi ghafla, Mimi nataka kipodozi, mimi nataka sare ya vijora, hivyo ndio unacheza huu mchezo wa 2000 na wenzio.
Mm. Mm.
Lakini 5,000 kila siku lazima uipeleke.
Mm.
Haya basi huwezi kila siku, kila wiki ipeleke 10,000.
Mm.
Ushaweka. Hizi ni hela ngapi mpaka mwanao akifika miaka 5 ampeleka chekechea?
Mm. Kwa miaka 4 ni 7,300,000.
Shule, yani shule nyingi hapa Tanga zinaweza tu kufundisha vizuri, ada zao ni 700,000 kwa mwezi.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda kwanza mimi naijua shule ambayo ni 400,000 hapa Tanga chekechea, mwaka mzima 4.5. Unaenda unamlipia 4.5 mwaka mzima. Ukifika pale unamwambia discount hapa ipo.
Mm.
Mimi nataka nimlipie mwanangu hela yote sasa hivi.
Mm.
Mnafanya punguzo, tunafanya punguzo 20,000. Unalipa 4.30, mtoto anaingia chekechea.
Mm.
Unaendelea hivyo hivyo na staili yako ya kuweka hela.
Mm.
Mtoto anaenda kusoma la kwanza. Siku hizi wanasoma la kwanza mpaka la sita tu.
Mm.
Ada nyingi hapa shule zetu hizi za kawaida hizi za English medium, lakini kawaida ni 700,000 mpaka 800,000.
Mm.
Unaenda unamlipia mtoto miaka miwili 1,600,000. Umetulia. Kazi yako ni kununua madaftari na penseli, maana hizo zitapotezwa kila siku.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa umelipa hela ya miaka miwili. Ukiumwa, ukifa, yani ukipata emergency, na wewe ile 5,000 5 huchoki kuiweka.
Mm.
Huyu mtoto akifika darasa la sita ana msingi mzuri wa wewe kumtafutia shule ya umma akaenda.
Mm.
Hizi zinazobaki zitasomesha anayekuja. Hivi hiyo ni akili ngumu?
Mm.
Kinachotuponza sisi hatujipangi.
Mm.
Tunaishi kimazoea. Wala kusomesha sio gharama.
Mm.
Lakini wenzetu kabla mtoto hajazaliwa wana plani. Sasa mtu anakuambia yeye kwamba wewe uende ukaangalie huko leba, afu utamjulisha ndo aandae vitu vya uzazi. Wewe unamtegemea huyo mtoto atakusomeshea? Ni wewe ndio unatakiwa usomeshe.
Mm.
Kwa sababu toka mwanzo ushamuona huyu mtu huyu anavyoelekea huyu hajitambui, ni mpaka mimi nimtie maji ya masikio huyu mtu ndo anakuwa anajitambua. Kwa wewe basi shika hiyo familia.
Mm.
Mbona wengi tu wamesomeshwa na mama zao.
Mm.
Mimi nilikuwa nasoma na watu chuo, wakipata bumu wanawalipia mama zao marejesho waliokuwa wanasomeshwa.
Mm. Mm.
Ni wengi. Na mama ndio mwenye watoto. Kwa sababu watoto wakiharibika wataambiwa huyu ni mwehu kama mamake. Hakuna mtoto aliyeharibika akaambiwa huyu mtoto ameharibika kama babake.
Mm.
Hamna.
Mm.
Hata mamake alikuwa hivi hivi, naye atakuwa hivi hivi.
Mm.
Watu wakija kwako kuposa wanakuangalia wewe, hawamwangalii yule baba.
Mm.
Sasa huyu mwanamke jinsi alivyo, mwanae atakuwa ngumu huyu kuishi naye.
Mm.
Ndio hivyo dadangu.
Sasa tunaona kwamba mtoto anapokuwa na akili kwa kiasi kikubwa huwa anaambiwa baba huyo kachukua akili yangu huyo. Ukweli wa akili pia huwa zinachukuliwa kutoka wapi, ama kati ya wazazi wawili mtoto akili anarithi kwa nani hasa?
Kibiolojia mwanaume anakuwa na mbegu mbili.
Mm.
Mwanaume ana mbegu hii, mwanamke ana mbegu hizi.
Moja, mbili.
Mwanaume ana mbegu ya Y, mwanamke ana XY.
Mm.
Nani anatoa akili?
Mwenye mbili.
Anayetoa akili ni mwenye mbili, anayetoa DNA, yani mfumo mzima wa nyuma wa mtu ni mwanaume.
Mm. Mm.
Na vile vitu vilivyo, yani ikitoka ile mbegu inaenda kupambania zile mbegu mbili za mwanamke, ambayo ikipata Y sijui anatoka na mtoto gani, ikipata X anatoka na mtoto gani.
Mm. Mm.
Lakini pale ni mbio. Obvious.
Mm.
Akili ya mtoto ni 65 mama yake, 35 ni wewe.
Mm.
Kwa kama ukimwona hayuko sawa, ujue zile zako 35 ndio hizo hizo zilizopo.
Mm. Ehe.
Na ukiona hapa hayuko sawa, ni wewe ulivyotoa 35, mke wako naye ametoa 35, kwa hiyo mko iko.
Mm.
Ukimwona yuko mbumbumbu, ujue ni wewe na yeye wote mko
Ah.
hamuko sawa.
Mm.
Lakini ukiona yuko sawa, umshukuru mke wako kwa sababu 65 zake ndio zilizofanya mpaka ikawa 100.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usije yani hata siku moja ukasema huyu ni mtoto mbaya, ni mamake. Wewe pia unahusika.
Mm.
Kwa sababu kwenye sura nadhani ni Ikra, kwenye Qurani tukufu nasema ni Ikra kwamba katika mgongo hapa kuna maji maji yanayotoka, ndio uumbwaji unatokea.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mgongo wa baba mtu yanatoka maji maji hapa, ndio katika uumbwaji.
Mm.
Yaani ile alaq, ile pande la damu, kuna baadhi ya mchango wa baba mtu unatoka hapo kwenye mgongo wake.
Mm.
Ili uzae mtoto ambaye yuko vizuri kisayansi, Inabidi kabla yule mimba kutungwa uwe mwaka mzima hujavuta sigara, hujakunywa pombe, hujafanya uhuni wa kugusagusa watoto wa watu na kuwaacha, hujafanya ulaghai, hujafanya dhulma, hujasema uongo, hujafanya shirki.
Mhm.
Ndani ya mwaka huu ndio utazaa mtoto ambaye
mmoja amenyooka.
Na huyu mwanamke the moment umempa mimba, hakikisha hana mawazo, humkasirishi, humfanyi awe sijui anajiuliza uliza mara mbili kila sana kuamsha usingizini. Unanipenda kweli? Ana uhakika wa kula, ana uhakika wa kunywa, hasikisikii joto la hovyo. Yaani mazingira pale nyumbani umemwekea comfortability, ana comfort, yani yuko comfortable. Akishashika mimba hiyo, miezi mitatu ya kwanza ya ujauzito, huyu mwanamke hatakiwi kukasirishwa, hatakiwi kutaka kitu akanyimwa. Na anatakiwa safari zake zote za hospitali, wewe kama mwanaume unatakiwa uende naye. Na mara kwa mara, mara kwa mara, baada ya wewe kushika udhu unatakiwa uwe unashika lile tumbo unazungumza na ule mtoto. Baada ya miezi mitatu. Mitatu ikiisha, ikija inakuja sita, mara kwa mara unashika tumbo na liombea dua. Na yule mwanamke adumu na udhu. Na wewe ukishajua tu mke wangu ana ujauzito, yani sasa hivi mke wangu mimi ni mjauzito. Ufanye dhambi yoyote, huvute sigara, hunywi pombe, hufanyi ulaghai, hufanyi dhulma, hulaghai watoto wa watu huko nje kwa sababu mke wako ana ujauzito, atafuta watoto wa watu, shikwe huku, mchove huyu, hufanyi hayo. Anayetaka chakula chake mke anakipata japo kwa udogo, lakini anapata. Swala unaswali jamaa zote, hukosi swala. Na usiku labda unaamka unaomba Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie kizazi chema, nijalie watoto wangu wawe wema, hivyo hivyo mjalie na mke wangu uzazi salama. Hiyo ni miezi 6. Ikifika miezi 9, we kazi yako ni somo Jumatatu Alhamis, Jumatatu Alhamis. Fanya hivi uone, alafu kama utazaa mtoto upige simu kwa mtu useme mtoto huyu mbona haeleweki. Lakini wanaume wengi wanaamini kujiandaa kwa ajili ya mtoto ni kazi ya mwanamke. Wanaamini hivyo. Lakini kujiandaa kwa ajili ya mtoto ni kazi ya watu wote wawili. Chukua mfano wa Nabiiullah Ibrahim. Yes, ndio baba wa imani. Alipata mtoto wake na Mama Sara wakiwa na miaka 90. Mama Sara akiwa na miaka 90. Kazi ya Mama Sara ilikuwa nini, Mr. Hatibu? Kama unakumbuka, ni kuomba dua. Yes, kazi yake ilikuwa sala na kuomba dua. Mungu akamfanyia nini? Mungu alimletea wageni wakaja nyumbani kwake. Yaani wewe muujiza Mungu hakuletei. Hakutumii muujiza. Muujiza Mwenyezi Mungu anakupa watu wakuletee muujiza nyumbani.
Ndio.
Pale pale jikoni kwako unapika, muujiza unaletwa. Kwa jinsi imani. Kwa Mama Sara yuko jikoni, wageni wamekuja. Wanaleta nini? Mtoto. Mtoto alizaliwa ni nani? Si ndio babu yetu?
Ndio.
Ndio huyo, chanzo chake ni mitume yote. Lakini ukiangalia status ya Mama Sara alikuwa nani? Muumini. Baba yake muumini. Hakuwa baba wa imani. Sasa wewe unataka mtoto kama Ibrahim. Unataka kama mtoto Nabiillahi Isa au Musa. Wewe umeishi kama baba yake Musa? Wewe umeoa mama mke kama mama yake Isa. Mama yake Isa kazi yake alikuwa anafanya nini? Bibi yake Mariam. Mama yake, bibi yake Mariam kazi yake ilikuwa kuomba, alimuomba Mwenyezi Mungu amjalie mtoto ambaye atafanya kazi katika njia yake. Yaani Mwenyezi Mungu nijalie mtoto ambaye itakuwa nimemtoa sadaka katika njia yako. Na yeye alikuwa anaamini atazaa mtoto wa kiume, lakini akamzaa Mariam. Mwisho wa siku Mariam akawa nani? Akawa mama wa Isa. Mama yake alipozongwa na watu kwa kuambiwa kwamba wewe ni umevuka mipaka, umefanya vitu vya hovyo, mtoto mtu ndo aliyemtetea mamake. Sasa wewe unataka mtoto kama mtoto wa Mariam alayha salam. Wewe mke wako, mume wako ni huyu. Baba wa Yesu alikuwa nani? Kwa wewe yani unavyotaka kitu, yani wewe ukiwa unataka product aina fulani, kuanzia kwenye material unatakiwa uchague material ambayo ni top notch. Kwamba nini siwezi kutengeneza maziwa mtindi na maziwa ambayo yamejazwa maji, maana yake ni nini? Nitapata mtindi kidogo, maji mengi. Mimi siwezi kutengeneza mango piko na maembe ambayo yameoza, maana yake nini? Nikitengeneza hii mango piko ikikaa baada ya siku mbili itaoza. Kwa sababu maembe yamefanya nini?
Yameoza. Mali ghafi yangu ninayotaka kutengenezea hii product yangu, mali ghafi yangu ina quality ya aina gani? Sisi tunatengeneza mbuzi wengi hapa nyumbani, tunatengeneza ng'ombe wengi hapa nyumbani, sijui maziwa, tuna ngozi nyingi. Lakini kwa nini sisi tuna export ngozi kidogo, nyama kidogo? Hatuwasimamii. Hatulishi dawa wanyama, hatuwalishi wanyama chakula ambacho kinatakiwa. Kwa wakienda kupimwa ile grade ilivyo, na grade hii haiwezi kusafirishwa Ulaya. Grade hii hatuwezi kuiexport. Kwa sababu gani? Sio product ambayo ina hadhi ya kimataifa. Sasa na wewe kama unataka mtoto mwenye hadhi, anza kujiandaa kabla ya kumpata mtoto mwenye hadhi. Mwaka mzima mke wako amepata ujauzito miezi 9, amejifungua ndani ya miezi 3, yuko leba anajifungua, unaenda kuoa kwa siri. Unategemea utapata mtoto aliyenyonyeshwa na mwanamke anayelia? Mtoto aliyenyonyeshwa na mwanamke ambaye anakuambia, unamwambia subiri nakuja, mboga nakuja nayo, mboga unakuja nayo. Ujui mambo ya wanawake wanamenya nyanya mwaka mzima, vitunguu mwezi mzima. Anataka ajue kuanzia saa 3 asubuhi yeye anapika nini. Unapomwambia mboga unakuja nayo saa 8, kwa hiyo hiyo kutwa nzima mwanamke amekaa anawaza mboga inakuja au haiji. Kama ulikuwa unajua wewe mboga unakuja nayo mfukoni baadaye, mbona umeoa? So kuna option ya kujipanga. Tengeneza, yani wewe kila mazingira unaotaka kuingia katika maisha yako, tengeneza mazingira ya watu watakaokuja katika maisha waishi vizuri, japo kwa kidogo, lakini vizuri. Ah bwana, wanawake wao ndio wanabeba mimba. Sisi kama kawaida tunaendelea na biashara zetu. Kama vile wewe hutochangia. Na kati mbegu moja ya ule ujauzito ni mbegu yako. Mbegu inaenda imejaa pombe. Mbegu imeenda imejaa zinaa. Wanawake wengine umezini nao, umewaahidi, nitakuoa we tujaribu tu mara moja alafu nitakuoa. Mwanamke amekaa huko alikokaa anajua mimi Hamduni atanioa. Amekaa kwenye moyo wake mimi nitaolewa. Mwisho wa siku anakuja kugundua humuoi, kilio chake kitakuacha salama. Mwanamke huyu anakuendea kwa mganga, mwanamke huyu anakuendea kwa mganga umpe hela, mwanamke mwingine anakuendea kwa mganga umwache mkeo. Haya, mkeo nyumbani ana ujauzito. Anapigwa mambo, mara anapigwa na huyu, mara anapigwa na huyu, mara ametumiwa sijui hasadi huku. Mke alikuwa ajifungue kawaida, anaenda kujifungua kwa kisu kwa ajili ya wewe kuhangaika. Kwani vitu ambavyo wanaume wanawapitisha baadhi ya wanawake, baadhi ya wanaume wanaopitisha baadhi ya wanawake, ni vitu ambavyo yani wewe mwenyewe ukifikiria unajiuliza sasa hapa kulikuwa kuna haja gani? Mtu anakufuata na kuambia mimi nataka nikuoe mke wa pili. Ah, sawa. Upo umejipanga kuoa mke wa pili. Mke wako hakosi kitu chochote, yeye hakosi. Sawa. Sasa hapa nilipo mimi kuna shida nyumbani kwa bi mkubwa kule, ehe. Nyumba bwana inavuja. Nyumba yake bwana paa limetoboka bwana. Mvua zikinyesha maji yanaingia ndani ya nyumba ya bi mkubwa kule. Na mimi Mungu alionijalia nimezaliwa peke yangu nyumbani kwetu. Kwa kipato changu kilivyo bati za 80,000 siwezi kununua. Sasa mimi hapa nilipo na 30,000, naomba wewe niongezee 50,000 ninunue bati kwa ajili tu lepee nyumba ya bi mkubwa kule. Anakwambia mimi nimetoka kulipa ada sasa hivi sina 50,000. Sasa wewe kama mimi ningekuwa niko chini ya miliki yako sasa hizi ungetoa wapi 50,000?
Hapo sasa.
Kwa hiyo ni sometimes unaweza ukawa watu wanakupima. Yaani wewe unaweza ukawa unaenda kwa mwanamke unajifanya wewe ndio una akili. Kwa mwanamke maskini amekutega tu mahali. Wewe huwezi kunipa mimi 50,000 nikamjengea mamangu bati nikajaze. Lakini unataka kunioa. Kwa hiyo ulikuwa unanioa alafu mimi nijihudumia. Ah, nimeumwa ghafla hapa. Sina 60,000 ya kwenda hospitali. Naomba unisaidie. Ah, unajua nimetoka kulipa kodi za nyumba, kwa sasa hivi sina. Sasa unaoa ya nini baba? Kama mimi tu matibabu yangu 60,000 anakushinda, unasema umetoka kulipa kodi. Ningekuwa leo ndio mke wako nimeugua, ungeniambia baki nyumbani mpaka nipate hela ndo nitakupeleka.
Labda unaishi na kodi kwamba usihudumie kisichokuwa chako. Eka mambo ndani, uanze kuhudumia.
lazima upimwe mjomba. Yaani hasa sasa ukitaka kuoa mke wa pili lazima upitishwe kwenye vipimo. Kwanza wanawake wote kwenye kikao ambacho mimi nilienda. Jamani naombeni mnisamee. Nasema tu hapa kwa huyu Mr. Hatibu, lakini hao wengine ili waweze kujifunza. Wamesema hivi, kama mtu anaenda na mathna, lazima mna umetumia milioni 2.
Hamna bwana.
Ndio mtu anakuruhusu. Hamna.
Umetumia milioni 2 za zawadi.
Mm.
Sio za kukodi gesti, za zawadi. Kama hujatumia, kama mtu kwa kuahidi masna ni uongo.
Mm.
Tumekubaliana ni uongo. Na ambaye atakiuka hii kodi akija baadaye kulia walikubaliana, shauri yake.
Mm. Ah. Machozi yamtoke mwenyewe.
Na kama unaenda kuoa ndoa ya kwanza, hamna hamna, utoe zawadi za 500,000.
Mm. Ah.
Hamna hamna za 500,000.
Zawadi? Bado mahari hapo.
Zawadi nimekwambia.
Mm. Ah, sawa.
Aha.
Ah.
Kwa hiyo yani hamna hamna, wewe umetumia 500,000. Na kila ukitoka wanakuhesabia.
Ah. Mm.
Kwa kama hujatumia 500,000 na umeandaliwa ndoa, ujue katika ile level ya chini ile ndio unaenda kuoa hiyo.
Mm. Ah.
Ambapo baada ya siku 3 unamtumia message, mambo vipi? Unaweza ukamtumia message, vipi hali, unaendeleaje? Anakujibu jibu gani ile jamani? Anakujibu jamani nimesahau bwana.
Mm.
Lakini yani yale majibu fulani yale wewe mwenyewe ukitafakari unasema huyu mcharuko sana huyu.
Mm. Mm.
Uko salama?
Mm.
Niko lele lele.
Mm. Eh. Eh.
Au unamwambia mimi hali yangu ya kazini leo ni ngumu sana hapa, anakutumia message.
Mm. Mm.
Hakuna marefu ya sokwana nje. Kwa hiyo pambana.
Eh, pambana.
Kwa hiyo yani zawadi angalau utoe 500,000.
Mm. Mm.
Zawadi.
Mm.
Unapimwa, ni interview.
Mm.
Yaani kwenye kikao chetu tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo ukiona hujafikisha 500,000 toka umeanza ujue kuna wenzio nao wanapima.
Mm. Na mmekubaliana swala la kujitunza pia. Eh?
Kujitunza nini? Yaani kujitunza nini? Hebu nielezee vizuri nielewe, maana naona nawe unanichanganya.
Ah, kwa sababu hii zawadi zinakuja nini, basi utulie, usubirie ndoa. Sio kwamba unaingia ndoani unaanza kushika kichwa.
Yaani tumekubaliana hivi.
Eh?
Tumekubaliana hivi, ambaye anatoa zawadi anatakiwa aheshimiwe.
Mm. Eh. Aheshimiwe.
Akisema usitoke, hutoki.
Mm. Mm.
Akisema ukienda mahali sema, yani wajua wanaume wengi hawajui, lakini mwanamke ambaye huna mchango kwake, huna nguvu ya kumwambia chochote.
Mm. Mm.
Hutoi maji, hutoi sabuni, huwezi kumuongelesha chochote. Na ukikosa hiyo nguvu ya kumuongelesha chochote mwanamke
Mm. Mm.
ni mbaya. Ndio maana nasema ukitoa zawadi, wewe mwenyewe ukitoa zawadi utaona mambo yako yalivyo mepesi.
Mm.
Kuna watu wanaongea na wanawake mwaka hawajawahi kuonana. Wako huyo huo mji hatuonani kamwe, lakini wewe kwa sababu unatoa zawadi wepesi kuonana.
Mm.
Sasa watu wanaona ngoja tu nikaonana naye, usipoteze wakati.
Mm.
Ni mtu wa zawadi. Kwanza nikienda kuonana naye atanipa zawadi.
Madam, uliwahi kutuambia hapa hii kuonana onana tu ovyo ovyo pia inapunguza ile thamani ya wewe.
Ni kweli?
Sasa huoni kwamba hapa kama utakuwa unalaghaiwa na zawadi thamani yako itapungua? Na mnaonana kwa mazingira yapi?
Si. Sikiliza.
Mhm.
Unaongea na mtu mwaka mzima, hujai hata siku moja kumuona kwamba huyu ana deserve kunywa chai.
Mm.
Hii ni hatari.
Mm.
Na mimi naijua migahawa ambayo unaweza ukaingia kwa kukaa tu mkala 100,000.
Mm.
Ipo hiyo migahawa.
Mm.
Nadhani mimi na rafiki yangu mmoja tulipiga story. Alienda tu mgahawa ni mchana.
Eh.
Alikula 70,000.
Eh.
Mchana. Mkutano huu
Mmoja.
ndani ya mwaka mmoja umemjua msichana, miezi mitatu mmewasiliana, mnasikilizana vizuri. Sasa leo mnataka muende mkayapange.
Mm.
Ukienda mgahawa tu wa kawaida, 120,000, laki 70,000 inaweza ikate.
Mm.
Huu ni mkutano namba 1.
Mm. Mmoja.
Mkisema mkutane tena baada ya miezi mitatu, utatumia tena laki. Hizi ni 200,000.
Mm.
Baada ya hapo labda atakwambia okay, mimi nitakuwa tayari mwakani mwezi wa 4 ndo nataka harusi yangu iwe kabla ya Ramadhani.
Mm.
Baada ya pale sasa ushapeleka posa. Pale lazima uwe unatoa toa zawadi.
Mm.
Angalau umesikia kuna kitu kwao, unatuma zawadi, watu wasema ah, kweli jamani tutapata msaada.
Mm.
Lakini wewe umeongea miezi mitatu, unaongea tu kila siku story ni moja, hamna hata memory moja.
Mm.
Mama, unajua siku ile wakati tunaenda pale ile sehemu kwenye viazi, unajua tulipishana na zile daladala. Ah, hii ndio nazikumbuka.
Eh.
Lakini kila siku mnaongea tu kuhusu oh, Mimi yani nitakufanyia makubwa kwenye maisha yako. Yapi hata hujai kunionyesha.
Mm. Hamna kutaka kwa mahindi pale.
At least hata kwenye mahindi angalau hata tumekutana ukanunua muhindi ukanipa.
Mm.
Lakini hatuonani, ni simu tu na message.
Mm.
Kweli hapa kuna mwelekeo wapi? Kweli nataka nikuulize Mr. Hatibu, wewe katika tembea yako yote, kweli uliwahi kukutana na watu wanaoongea tu, hawai kwenda hata siku moja kutembea?
Naamini wapo lakini sijawahi kukutana nao.
Mungu akusaidie usikutane nao, kwa sababu hata mimi ninaomba dua sana sikutane na watu ambao hawataki kutoka.
Amin, amin.
Kwa sababu gani wewe hutaki tutoke mimi na wewe tuonekane pamoja?
Mm. Mm.
Unaficha nini? Ah, unajua mimi sipendi, napenda iwe siri kuhusu mimi na wewe, napenda iwe siri.
Mm.
Kuna siri na kuna usiri. Yaani usiri ni watu hawajui mimi na wewe tuna nini ndani yetu, lakini wanajua mimi na wewe tuko pamoja.
Mm. Mm.
Lakini tuko pamoja ndani kuna nini? Huo ndo usiri.
Mm.
Lakini siri, siri ya nini?
Mm.
Kama mimi na wewe tuna siri kwamba hatutakiwi kuonekana pamoja, basi hakuna haja.
Mm.
Au kila siku unaangalia jumba ambalo halijaisha ndo unaniambia tukutane hapo kwenye jumba bovu kila siku.
Mm.
Alafu ukija huja hata umeshika maembe kwamba hata nikifika nyumbani nikiulizwa umetoka wapi, niseme nimetoka kununua haya maembe. Unajua kwa nini watu wanapeleka zawadi?
Mm.
Unapeleka zawadi ili ukifika nyumbani uwe na alabai. Kwamba mimi jamani alabai yangu hii hapa.
Mm.
Mimi nilikuwa nimeenda dukani.
Hii hapa. Mm.
Hai, mtu anakuja. Jamani kesho asubuhi mimi nina safari ya kwenda Kariakoo. Kuna nini? Kuna masuala yangu nayafuatilia.
Mm.
Ukienda umekutana naye akakupa kajiboksi, ukirudi unakale kajiboksi, ah, huyu atakuwa kanunua huko Kariakoo alikokuwa. Lakini naenda narudi mikono mitupu.
Mm.
Sasa mimi thibitisho yangu kwamba mimi nimetoka ni ipi? Kwa nini nyie hamunipi kitu?
Mm.
Yaani mimi nije nirudi, nimekuja kufanya nini? Kwa sababu mimi uwepo wangu tu umekufanya wewe umefurahi.
Mm.
Ah, mimi nafurahi na nini? Nunua zawadi.
Mm.
Alafu sheria ilivyo.
Mm.
Si umeniita mimi kula au chai, unatakiwa unitumie usafiri.
Wakuja kukuchukua eh?
Unichukue unilete kwenye chai na unichukue unirudishe kutoka kwenye chai kwenda nyumbani.
Mm. Nirudishe. Mm.
Na lazima unipe, yani unipe tu kitu cha kushika mkononi, either zawadi au kitu chochote tu.
Mm.
Kama alabai yangu nikifika nyumbani, sasa jamani mimi nimetoka kununua miwani.
Mm.
Sasa wengi hawajui, wengi wanasema wewe njoo tutakutana huku huku.
Madam, ah.
Na kujaje wewe umesikia mimi nina nauli ya kuja, wewe ndio unataka mkutano, tuma nauli.
Mm.
Ndio maana wengine wanatuma nauli zinali.
Sasa tatizo lenu ni hilo, mnatumiwa nauli na mnaweza msitokee na simu mnazima. Mkiambiwa mnanuna.
Ila lakini kuna mmoja alimwandikia madamu yule waziri wa jinsia, madamu mimi ninalipa nauli zangu sana, wanawake wanakula.
Eh.
Madamu akamwambia wewe kuna mahali unakosea, soma vizuri.
Kwenye vikao hahudhurii wewe.
Wewe mbona unaonewa sana, hebu fuatilia hili jambo lako vizuri kwa sababu una matatizo sana. Wewe unaweza kuta kweli maskini wapo wengi wanaoliwa nauli zao, lakini wewe usitume nauli.
Mm.
Basi una Bolt, unatuma Bolt, Bolt kamchukue mtu, ukija hapa unalipa.
Mm. Mm.
Kuepusha kuliwa nauli.
Msije ukasema tena oh, wewe unaweza kumtumia afu akaona, maana mnatakiwa mshike angalau pesa.
Nikiwa narudi sasa unanipa.
Eh.
Nikiwa narudi kwetu haya. Sasa bwana, utaangalia chochote njiani cha kununua ili ukifika nyumbani useme umetoka kununua hicho.
Mm.
Unaweza ukampa nyingi akifika kwa anasema jamani leo nimetoka kuvunja kikoba, hebu kila mtu anywe soda humu ndani.
Mm.
Tegemea tu mtu ni rahimu kiasi gani. Watu wengine ni marahimu.
Mm.
Shaka mtu ni generous kiasi kwamba ukirudi unasema bwana nimetoka kulipa kikoba, kuvunja kikoba hela yangu hii.
Mm. Mm.
Mama sema unataka soda ngapi? Leo nataka nifanye sherehe ya nyuki humu ndani.
Mm.
Kuna mtu alimtumia msichana begi.
Mm.
Begi nadhani na kama kilo 30 hivi. La nguo limejaa nguo kilo 30.
Mm.
Sasa mtu akaenda kulipokea, huyo msichana akaenda kulipokea, mama yake akamuuliza, haya vipi ile begi?
Mm.
Ambia mimi nimetumiwa.
Mm.
Na nani? Akamtaja jina.
Mm.
Akamwambia, ah, huyu ni mtu.
Mm.
Hajawahi kumuona. Kuzungumza tu, katuma begi ba.
Mm.
Sasa mama yeye sasa ndo akawa anaomba, mwambie fulani aje,
Eh. Mwambie aje.
kwa sababu huyu ana heshima.
Mm.
Kwa sababu mtu anakaa na mamake, mwambie fulani aje.
Eh. Aje.
Sasa yule binti amtaki, ambie mama mimi simuhitaji yule mtu. Mamake mpaka leo hamuelewi.
Eh.
Sasa kumbe alimchunguza akamkuta ana mengi mengi, ana mengi mengi, lakini mwisho wa siku alienda nyumbani.
Mm. Mm.
Alikuwa haswali, nakumbuka alikuwa haswali.
Mm.
Akaniambia fulani haswali, lakini mama amemkubali.
Mm.
Nikamwambia kuswali ni mtu kumuelimisha kuelewa. Je, umewahi kumuelimisha umuhimu wa swala? Kwa sababu si kila mtu amekwenda madrasa au amezaliwa katika familia yenye dini kama familia yenu.
Mm. Mm.
Zungumza na mtu kwanza, kwa sababu wapo watu walikuwa wakiabudu masanamu na wakaingia kwenye dini wakawa bora kuliko wale waliozaliwa kwenye dini.
Mm. Eh, kwenye dini.
Dini ni ya Mwenyezi Mungu na anayemuongoa ni Mungu anayemtaka.
Mm.
Hebu tuzungumze naye. Tazungumza naye jamaa, tuamwelezea kuhusu mambo ya dini.
Mm.
Jamaa akanyoka.
Mapema.
Akanyoka. Natoka ameenda kwa huyo mume, sijasikia mimi anasema oh, leo hatuna chumvi, tusaidie 20,000 ya chumvi.
Mm.
Wala. Lakini anaheshimika ukweni, hapatolewi maamuzi yoyote mpaka yeye apige simu aseme haya sawa jamani, fanyeni maamuzi.
Mm.
Kwa sababu hakuna mtoto wa kiume, hakuna mtoto wa kike. Mtoto huyo amezaliwa peke yake kwao. Kwa hiyo mama akawa amepata mtoto.
Mm.
Ameoa lakini akapata kijana wa kiume sasa.
Mm.
Nyumbani kwao hawafanyi maamuzi, na bahati mbaya baba naye alikuwa hayupo katika hiyo nyumba. Kwa hiyo yeye sasa ndio msimamizi wa ile nyumba. Na ninataka nikwambie Mr. Hati, bwana sio kama hata ana kipato hivyo.
Mm.
Ni mtu tu yeye alikuwa amejipanga kwamba mimi ile nyumba nataka nioe na nataka nioe na heshima.
Mm.
Lazima mheshimike mkioa.
Mm.
Msioe tu kama wajanja wajanja kiasi kwamba mkifika pale hata kiti hampishwi.
Mm.
Yule akienda kwa mkwewe anakaa kiti cha marehemu baba mkwe. Ndo hadhi yake sasa hivi. Mimi mwenyewe nimefika siku hiyo jamani, kiti cha mzee fulani ndo anakaa fulani.
Eh.
Anasema yeye ndo kapewa hiki kiti.
Eh. Mm.
Na wala si kama ana kipato hicho, lakini tu ile mwanzo mwanzo alitengeneza statement kwamba mimi nataka kuoa na mimi nataka niwe na nguvu kwenye nyumba.
Eh. Mm. Ndio.
Hawafanyi na kwambia maamuzi yote mpaka wampigie simu, kwani fulani anasemaje?
Mm.
Lakini sasa watu wengine wanaenda pale, unaanza kutia huruma, unatajiwa milioni 2, 200,000 mahari, unaambia oh, mimi sasa hivi nina 10,000.
Mm.
Kwa hiyo unataka watu wakuoneje?
Mm.
Mtu utakuona tu mtu ni dhalili.
Mm. Mm.
Sasa huyu mtu tumemtajia 200,000 anasema ana 10,000. Kwa hiyo mtoto wetu tumemlea, mtoto mwenyewe mweupe namna hii, kweli tukupe kwa 10,000 tu?
Mm.
Yaani mtoto huyu hajapaka hata kirimu, toka amezaliwa mtoto rangi yake ni hii, hajawahi kupiga kirimu.
Mm.
Tukupe kwa 10,000. Hao unadhani kuna mtu atakuheshimu au atamheshimu mkeo?
Mm.
Yaani wewe unaoa na maneno. Unaomba radhi kuwa oh jamani naomba radhi ni moyo kwanza jingine. Yaani wewe unaomba discount.
Mm.
Kama huwezi we sema tu kwamba bwana mahari huwa haimalizwi.
Mm.
Mimi sasa natanguliza 100,000, nyingine nitakuwa nalipa.
Mm. Mm.
Mimi na uhakika huwezi kukaa mwaka mzima hujapata 50,000. Ukipata unatuma.
Mm. Ndio.
Lakini sasa wewe unatia huruma, oh jamani sisi wote Waislamu tuangaliane. Kwa nani amekwambia kwamba Waislamu sisi ndo hatuna kipato?
Mm.
Hii dini imeendeshwa na nini kama sio matajiri? Huyo halifa wetu tu mwenyewe anaitwa Uthmani alikuwa mfanyabiashara mashuhuri.
Hapo sasa. Mm.
Nani anakuambia kama hii dini watu hawana kipato? Wewe ndo unakuja hapa na stories za kutiatia huruma.
Mm.
Haya saizi huna mahari ya mkeo. Watoto tutakusomesha sisi. Unaweza kuwakuta wako wengine vichwa vyao vimeenda resi, watakuuliza, kwa huyo mkeo naye tutakulishia sisi.
Mm.
Ndio maana unaona kuna baadhi ya mila au familia ukienda kuoa wanakuuliza umepanga nyumba ya vyumba vingapi? Oh, chumba hapana, kapange vyumba vitatu ndo uje.
Mm. Mm.
Ziko hizo familia kwa sababu watu wanaogopa yani kulea mtoto na ujulee na nyumba yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani yani ukitaka kuheshimika unaheshimika, na ukitaka utolewe mfano mume wa fulani ana story huyo mashallah.
Mm. Mm. Stori nyingi unajieleza kupita maelezo.
Na siku za misiba ndo siku za wewe.
Tusiku za wewe kuathirika.
Na wanao ukiwapeleka kwenye Idi wana nguo moja moja, ndo siku pia za wewe kujadiliwa. Mwaka mzima mwanaume kaleta nguo ya Idi moja tu.
Mm. Mm.
Watoto watakiwa na nguo ya Idi angalau mbili. Sema yenyewe ni Tanga na Zanzibar, Idi siku 6 unapeleka nguo moja.
Mm.
Watoto siku 6 waende na hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Angalau mbili, ila akivaa moja, kesho anavaa ile, kesho kutwa anarudia lova jana.
Mm.
Hivyo.
Mm.
Siku 6 watoto wanacheza Idi, unaleta nguo moja.
Mm.
Sawa sawa, madam, kuna swala la mgongano hivi sasa wanaume. Nimeshuhudia habari nyingi zinajitokeza kwamba wanaume fulani wameuana ama wamepigana kisa wanamgombea msichana fulani, jambo ambalo ukilizingatia sana unaweza kuwacheka, lakini unaweza kuhuzunika kwamba wanawake tunaambiwa kwamba mpo wengi. Hata kwa sensa ile 2022 inaonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume katika nchi hii ya Tanzania. Kwa nini inafika mahala wanaume wanaamua kupambana kwa ajili ya msichana mmoja na msichana huyo anakuwa si mkweli kwa hawa, kwamba awe na mmoja ama mmoja, na ukiangalia inawezekana hata nyumbani kwao hafahamiki kati ya hao ambao wanampambania huku mtaani?
Unajua watu ni wagonjwa sasa hivi, wengi wana shida za afya ya akili, lakini pia wanawake nao mashallah siku hizi majambazi. Mtu anachukua pesa ya Abduni, anachukua pesa ya Salim, hivyo kila mtu anachukua pesa. Lakini nadhani nini pia na ulaghai. Unajua wanaume nao wametupitisha sana kwenye mazingira, yani haya tumepigwa sana na dust.
Na vitu vizito.
Wanaume wengi sana tupigisha dust, wametupigisha character development, tumepigwa sana na wanaume. Kiasi kwamba yani kuna wanawake wapo kwa ajili ya kulipa kisasi. Sasa wao wenyewe wanasema wakiona wanaume wanagombana hivyo ndo kama starehe yao. Wanawake wengi sana wameumizwa na mapenzi, Mr. Hatibu. Sasa ni kama vile wako sasa hivi kulipa kisasi. Kwa sababu ukienda kwenye hiyo mikutano yao, wengi sana wanakuambia yani huyu kumove on itachukua muda sana. Yaani wanawake wanashindana kuumiza wanaume kwa waliofanyiwa. Yaani wanaume wametutesa sana.
Ni kama sifa hivi.
Yaani ukipata kama nyinyi mtu, kuna mtu humu kateseka na mwanaume, niambieni mimi nitamlipia kisasi. Watu wako hivyo sasa hivi. Nafsi zimekuwa zina uchungu. Na hadi nakwambia wanawake wamepanga kwamba mtu namuoa mathna angalau huo umetumia kwake milioni 2 ndio atakuconsider. Na maana hiyo kutoka kwenye huruma watu wameondoka, wamekuja sasa kwenye kuangalia vitu sio utu. Lakini pia kitu kingine ni wanaume. Kuna watu wamekuwa katika jamii zao au familia zao hawajui neno hapana. Kwa hiyo ukimkataa unamwona anakuona kama vile mbona huyu ananidhalilisha mimi. Mimi sifai kukataliwa. Mimi napokea ndio tu, sipendi hapana. Kwa vile ukimkatalia hataki kuamini kwamba wewe humuhitaji. Lakini mtu mwingine ukimwambia mimi sikuhitaji, anaridhika tu, anaendelea na maisha yake. Lakini mtu mwingine ukimwambia ni sikuhitaji, ndio umempa tiketi ya kukere mpaka ukome. Kwa bora tu mkubali ili endelee. Kwa kuna wanaume wengine hawapendi ile kukataliwa. Kwa hiyo wanakuwa wanalipa kisasi. Sasa mimi siwezi kumkosa mwanamke, kwa bora tumkose wote. Sasa haya mazingira kama hayo ni mengi sana. Lakini pia jambo lingine ndio kama ile nikakwambia, wengi ni wagonjwa. Watu wengi wanaumwa shida za afya ya akili. Kwa hiyo ni mtu anaweza kuwa mtu ana shida ya afya ya akili miaka 10 iliyopita. Kwa sasa imetoka inakuja kuwa kama shida ya akili. Kwa ile hawezi kucontrol hasira yake, anafanya maamuzi baadaye ndo anakuja kujuta da. Kuna watu wanafanya maamuzi magumu, anakuja kukaa chini baadaye analia, unamuuliza kwa nini umefanya hivi, anasema hata mimi sijui, ni shetani. Lakini ukija kuangalia si shetani. Ukimuuliza una shida gani, anakuhadisia sasa malezi yake alivyokuwa kijana, au labda na yeye mapenzi yamemuumiza, akasema mimi mwisho wa kuumizwa na mapenzi ni sasa. Sitaki kuumizwa tena. Kwa hiyo mimi leo nitafanya maamuzi magumu kwa ajili ya heshima yangu. Kwa hiyo sababu zinakuwa kama hizo.
Sasa tunaona licha ya hayo, lakini pia ni kuna sababu ya kulipa kisasi kwa mtu ambaye hajakukosea.
Hakuna, lakini unajua sasa hayo ni maumivu. Unaona mtu unakuja kuponyeshwa madonda na mtu ambaye hajakuumiza. Mtu amekufanyia wazimu akakuacha, kwa hiyo unakuja kumlipia kisasi kwa mtu mwingine. Ndio maana ninatakiwa uwe makini sana katika hizi nyakati. Mimi nashauri katika hizi nyakati, kuliko kuingia moja kwa moja na mtu kwenye ndoa, kwenye mahusiano, hebu chukua hata miezi 6 ya kumjua kama rafiki. Watu wengi sana ni vichaa hapa nje. Wengi sana wanaumwa. Kwa unaweza ukawa na mtu kumbe mwenzako yuko kwenye yuko mapambano ya visasi. Ukaingia wewe uko vizuri, yeye ni mgonjwa. Au ukaingia yeye ni mgonjwa, wewe mgonjwa, yeye yuko vizuri. Kwa hiyo ni kuchukua muda wa kuwafahamu watu, alafu chunguza watu. Alafu usipende watu wageni wageni, yani kwamba mtu ni mgeni katoka huko wewe ukampapatikia. Kuna watu umesoma nao, kuna watu wamesoma na Mr. Hatib. Kwa Kuna watu umefanya nao kazi, kuna watu wamefanya kazi na Leila. Unaweza kutafuta watu wa hapa hapa karibu ambao kwao wapajua. Hawa watu wageni wageni mara nyingi wengi wanakuwaga wagonjwa kama hivyo afya ya akili. Wengine tabia tofauti na tabia wewe ulizonazo, watu walizonazo. Lakini pia ni ngumu mtu ambaye anatoka kijiji cha mbali na wewe kuelewa mila na desturi za kijijini kwako, ngumu. Lakini sasa tuseme kama sisi wote, sisi ni watu wa mikoa ya kanda ya kaskazini. Sisi ni watu ambao tunaweza tukaelewana. Japokuwa sisi ni wapwani, watu wa Tanga, lakini tunaweza tukaelewana na Wachaga kwa sababu sisi wote tumetoka hii kanda ya kaskazini. Hali ya hewa yetu moja, vyakula vyetu ni hivyo hivyo, wote tunakula ndizi, wote tunapenda miogo, wote hivyo, wote watu wa nyama, watu wa samaki. Hatuwezi kwenda mbali sana, lakini hata kama mtu mimi simjui, lakini wewe kuna mtu unamjua, au kuna mtu huko upande wa kaskazini, wewe binti nataka kumoa mimi, kuna watu wanamjua. Lakini sasa wewe unaenda kutafuta mwanaume au mwanamke, unaenda kutafuta mwanamke mbali, unaenda kutafuta mwanamke Jibuti huko, sawa, unaenda kumtafuta yule mwanamke kwao hali ya hewa inafika mpaka nyuzi joto 42. Yaani siku mnasikia joto mpaka 42. Mwanamke huyu utakuja kumweka, utakaa naye Arusha? Kashazoea joto. Ataweza kuishi Arusha? Lazima ukae naye vizuri. Na yeye familia wao wametoka katika familia au mila na desturi za aina gani? Baba ndo mwenye nyumba au mama ndo mwenye nyumba? Kuna baadhi ya jamii mama ndo mwenye nyumba, watoto ni wa mama, baba hawana majukumu yoyote isipokuwa kulala na kula na kuzalisha. Kwa hiyo unakuja hapo unamwambia acha kufanya kazi, usiende mbio. Anakuambia nisiende mbio kwa nini? Mfano familia za Kimasai. Familia za Kimasai mwanamke si mtu wa kufanya kazi sana. Mwanamke ni mtu wa kutulia tu. Na wala hana wakati wa kusema eti sijui nitahangaika, sijui kujitia urembo, sijui kujitia nywele. Kwanza ndo kwanza kanyoa nywele zake, hana habari. Sasa unamuoa mke huyu unamwambia yeye avae mawigi, wapi na wapi yeye na wigi? Wigi sio mambo yake. Au unamwambia aende mbio, mke wa Kimasai unamwambia oh, wewe ni Masai na kuoa nataka uende mbio. Niende mbio mimi toka lini nikaenda mbio? Hakuna yoyote katika familia yangu, bibi, mabibi zake walaenda mbio. Kwa nini unanionea? Sasa unasema sikuonei, ndio majukumu ya kifamilia. Mimi niambie nizae, mimi nitazaa hata watoto 11, lakini usiniambie mimi niende mbio kufanya kazi. Ndio hivyo mtu mwanamke wa kutoka labda visiwani, mwanamke wa kutoka Zanzibar, mwanamke wa kutoka Tanga, yeye kazi yake afanye, atafute uzuri, atafute vitu vya kung'arang'ara, apige story, apigie simu ndugu zake kuwasifu mume wake anavyomnunulia vyakula vingi ndani na harusi alizokwenda. Sasa mtu kama huyo utamwambiaje mtu kama huyo aende masokoni apeleke mitumba? Sio nataka upeleke mitumba huko masokoni. Sio nataka. Lakini watu sasa wanafanya kazi kwa sababu inabidi mtu usurvive. Kwa sababu wanaume wengine hawajui majukumu yao. Lakini sio miongoni mwa shughuli zao. Sasa wewe kabla hujaoa watu au hujaamua kuingia na mtu katika mazingira, mjue huyu mtu au jua baadhi ya watu ambao wanamjua. Ndio maana mimi mara nyingi mtu akiniletea, oh, mimi nataka nimuoe huyu mwanamke. Umekutana naye wapi huyu mwanamke? Nimekutana naye, nimeunganishwa na mtu. Huyu mtu anamjua huyu mtu. Usije ukawa umeunganishiwa tope tope bovu. Badala ule unalamba chumvi tu. Kila ukila tope tope unalamba chumvi kwa ukakasi. Kwa wewe mchunguze mtu kwanza kabla hujasonga mbele.
Sawa sawa. Madam, kuna nyakati ambazo watu wanajitoa kweli kweli kufanya kazi, kupambana na kuhakikisha maisha yanakwenda vizuri, lakini kila anachogusa kinateleza, kila anachofanya hakuna matokeo ambayo anayoyategemea. Mtu kama huyu nini anapaswa akifanye ili asikate tamaa na kuacha kufanya hicho anachokifanya?
Aangalie taratibu yake ya ibada, kuna mahali itakuwa hafanyi sahihi. Ukiona tu majanga amekuandama, ujue ibada zako zinapungua. Labda unaswali huna ushui vizuri, swali kwa wakati, umeacha kuswali dhuha, umeacha kiamul laili, umepunguza kusoma Qurani. Mara nyingi Mwenyezi Mungu akiwa anakupenda anakupa majanga ili umkaribie. Hiyo naongea mimi kutokana na experience. Mimi nikiona tu majanga yameanza kwenye maisha yangu, narudi naanza kusali, naanza kufunga, na nazidisha sana dhuha.
Hamna swala ambayo inakusogeza haraka haraka kwenye mafanikio kama dhuha.
Mm.
Ukitoka tu hivi, hata kama upaki kitu unaonekana unang'aa na kiamu laili.
Mm.
Yaani wewe ukiona tu kila unachogusa kina bounce, kila unachogusa kina bounce, ujue Mungu anakuita, umemwacha siku nyingi.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Uzidishe ibada ili uwe naye karibu zaidi.
Mm.
Sasa mimi nataka nikuambie siri moja ambayo watu wengine labda wanaweza kawa hawaijui.
Mm.
Unajua huu mshipa huu uko hapa kwenye shingo.
Mm.
Huo ndo ukaribu wako na Mungu. Yaani ule mshipa mmoja ambao ukikata ndo unakata maisha, uko hapa kwenye shingo.
Ndio.
Ukikata wenyewe ndo unakata maisha.
Mm.
Ndo ukaribu wako wa Mwenyezi Mungu, mfano wa ukaribu wako na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sasa nani atajua shida yako kuliko yeye?
Hapana.
Tafuta vikao tu vingi na Mungu yani. Tafuta vikao vingi. Ukiswali swali zile swala tano, ukimaliza tafuta vikao vya kama hivyo dhuha, tafuta vikao vya kuswali swala tasbih.
Mm. Mm.
Hizo kablia na baadia uswali, alafu na kiamu laili. Yani tafuta tu, unajua ile unatafuta sababu ili ukae na Mungu. Kama vile unavyotafuta sababu ili uonane na msichana, ndio hizo hizo tafuta sababu ili ukae na Mwenyezi Mungu karibu.
Mm. Mm.
Kwa sababu mara nyingi inakuwa sababu ni hiyo. Ukiona majanga tu mengi.
Mm.
Mimi huwaga nikiona majanga ni mengi na nikiona kwamba nina wasiwasi.
Mm.
Yaani ukiona una wasiwasi, nafsi yako ina wasiwasi, ujue kuna mahali ibada umepunguza au umeanza kusahau kama rafiki yako ni nani.
Mm. Mm.
Ukifanya hivyo mimi na uhakika hata usipopata suluhisho matatizo yako, lakini utapata amani.
Mm. Sawa sawa. Uvivu ni moja ya jambo ambalo linarudisha watu wengi nyuma pamoja na kuahirisha mambo kwa namna moja ama nyingine. Nini ambacho mtu anatakiwa kukifanya ili kuondokana na uvivu na pia na tabia ya kuahirisha mambo?
Kuwa na ratiba kwamba Januari nitafanya jambo fulani, alafu uwe na mtu wa kukuuliza umelifanya, utaacha uvivu.
Mm. Mm.
Alafu roho ikuume unapoahirisha jambo, kwamba mimi kila siku natoa sababu, kwa nini mimi tu?
Mm.
Kwa nini wenzangu hawatoi sababu? Kwa sababu uvivu maana yake ni kwamba uko comfortable. Usirizike.
Mm.
Kama jamaa angekuwa anarizika, asingekuwa yeye ndo anatengeneza mkate na yeye ndo anatengeneza ngano.
Mm.
Asingefanya hivyo. Kwani kuna haja gani? Sina natengeneza mkate au natengeneza ngano?
Mm.
Watapika mikate wakina Leila. Lakini Leila anapika mkate na mimi napika mkate.
Mm.
Tukutane sokoni.
Mm.
Yaani uvivu ndio mama wa anguko lako.
Mm.
Usirizike.
Kuna watu wamewahi kushika pesa, walikuwa na fedha nyingi sana, ama walikuwa wanazipata pesa, hata kama akitumia leo anajua kesho tu itaingia, lakini ile minyororo yote imekatika, na leo hii kila wanachogusa wanaona kama vile hakiendi, na wanahitaji maisha yale angalau yarudi ili waweze kusimama tena na kuweza kuzifanyia kazi zile fedha ambazo walizokuwa wamezichezea kipindi kile. Mtu kama huyu unamshauri nini, ama kisaikolojia anatakiwa kupita katika njia zipi ili aondokane na maisha yale ambayo alikuwa nayo na ahisi kwamba ana maisha haya ya sifuri wakati huu?
Kwanza ndugu yangu nikuambie, pesa ni mtihani wa Mwenyezi Mungu kwako.
Mm.
Ukiona umepata hela hususan nyingi, unatakiwa ukae kwa uoga sana.
Mm.
Kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu ameamua kukupa ile hela kwa sababu gani. Aidha uingie motoni au utaingia peponi.
Mm.
Cha kwanza. Cha pili, hela ni vitu vya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yaani mali ni vitu vya Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi kwa sababu mali ni kitu cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hapendi haramu wala hapendi najis.
Mm.
Kosa litakalo kufanya mpaka utapoteza pesa ni kuinajisi pesa.
Mm.
Ukishaitia najisi pesa, lazima itaondoka tu.
Mm.
Najisi ni nini? Zinaa, ufuska. Hakuna kitu kinaondosha pesa haraka katika mikono yako kama zinaa.
Mm.
Ukishaanza tu, hata kama unaitolea sadaka, lakini ukishaanza tu zinaa na pesa, ukainunulia pombe pesa, lazima pesa itaingia najisi.
Mm.
Na ikishaingia najisi tu basi.
Mm.
Sasa kwa sababu pesa umeipoteza, na ukija kuangalia chanzo cha kupoteza, aidha umeinajisi pesa au umeidhalilisha pesa au Mungu ameondoka kwenye kipato chako.
Mm.
Au ulikipata bila njia ya Mungu. Ina maana inatakiwa urudi tena. Kiswali 21 Qiyamul Lail, swali dhuha, swali kablia, swali baadia, swali nini, udhu, sijui nini, tasbihi. Angalau kwa siku timize rakaa 100 pamoja na hizi rakaa zako na hizi swala zako tano. Angalau kwa siku timize rakaa 100. Swali. Yaani hiyo nakupa tu kama ushauri wangu, sio kama mimi ni mtaalamu lakini swala ndio yani direct phone call kutoka kwako kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ambayo haachi kuipokea. Kila baada ya sijida ukikaa sema tu, Mola wangu, mimi naona nitashindwa kuwa mwanadamu kujiamini kwa kukosa kipato. Basi nifanyie tu baraka, niwekee tu baraka katika kila kitu ninachokipata. Usipopata pesa utapata kujiamini. Na usipopata kujiamini utapata amani ya nafsi. Na hakuna kitu ambacho mwanadamu anakiomba kwa Mwenyezi Mungu kwenye hii dunia kama utulivu wa nafsi. Ukishapata tu utulivu wa nafsi utakuwa na kinaa. Ukishakuwa na kinaa, hata umuone mtu anakucheka kwa sababu jana ulikuwa nacho leo huna, wala hutomjali kwa sababu umekinai. Kwa wewe angalau kwa siku yani hakikisha angalau hata mara 100 umekaa kitako na Mungu. Hakikisha tu. Kwa sababu unaweza usiipate. Na unaweza ukaipata. Lakini vyovyote itakavyokuwa utakuwa uko karibu na Mungu, na wewe utakuwa umempigia simu Mwenyezi Mungu kwa siku moja mara 1000. Hivyo utakuwa sawa na Habibu ambaye anapiga zile rakaa 5 tu akimaliza anaondoka. Huwezi kuwa sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, je, mnadhani mwenye kuamini na asiokuamini watakuwa sawa? Hawezi kuwa sawa. Ni kama usiku na mchana. Kwa hiyo jiulize, kila baada ya lisaa unachukua raka mbili unaswali. Kila baada ya lisaa unachukua raka mbili unaswali. Ndani ya masaa 24 uko umeswali mara mbili. Umeswali raka mbili. Una rakaa 48. Bado zile rakaa zako za swala 5. Bado hujaswali qiyamul laili rakaa 11. Bado hujaswali dhuha. Una rakaa ngapi? Sasa ukatimiza rakaa 100 kwa siku. Aye, jiulize kila baada kwa siku umempigia simu Mungu mara 100. Na Mwenyezi Mungu anasema yeye anaona haya kutunyima sisi tukinyanyua mikono kumuomba. Na hakuna mtu hata mmoja aliyepiga hodi katika mlango wa Mwenyezi Mungu akaacha kufunguliwa, hakuna. Yaani kama yupo labda atuambie, lakini sisi tuna historia za mitume, hakuna. Na Nabii Suleimani alimwomba Mwenyezi Mungu hikma, mali na nguvu ya kiuongozi. Alipata nini? Zaidi alichoomba. Mpaka Afrika alikuja kuoa. Alitawala majini, watu, wanyama, ndege na wadudu, sio? Ehe. Sasa yani wajua kuna saa sisi kama binadamu tunaweza tukawa tumekaa hivi tahati tunasema, ila mimi ndoto yangu kweli inawezekana. Unakumbuka da Suleimani alipewa zaidi ya hichi mimi ninachoomba. Kwamba Suleimani alipata, hata mimi nitapata. Utoke bara ya Arabu uje kuoa Afrika. Wewe utawale sisimizi, ndege, wanyama, majini na watu. Mimi naomba tu Mungu anijalie nijenge nyumba. Mimi nitapata mbona? Lakini nini? Imani. Kikubwa ni imani. Lakini sasa watu wana mashaka na imani. Kwa nini Mwenyezi Mungu baada ya kumuokoa Nabii Yusuf kutoka kwenye kisima, kwa nini akasema bwana ngoja nimrudishe kwa babake, babake ameshatatizika sana, amelia mpaka ametia wazimu kwa kulia, wacha tu nimrudishe kwa babake. Kwa nini alimpeleka Misri? Na kwa nini hakuwapeleka ndugu zake kumwona Yusuf akiwa yuko gerezani? Kwa nini alisubiri mpaka Yusuf awe waziri ndo ampeleke? Kwa sababu gani? Alikuwa anataka kumkutanisha na watu wake. Yusuf akiwa na heshima. Kwa ajili ya Yusuf alikuwa muumini. Siwezi kukutanisha mimi na adui zako ukiwa huna heshima. Adui zako waje kukuona ukiwa uko kwenye nafasi kiasi kwamba waamini waseme kweli huyu Mola wake yupo. Na ndio unatakiwa wewe dua yako, Mola wangu, jalia kupitia mimi watu waamini kwamba wewe upo. Au usomele dua Nabii Musa, Mola wangu, hakika mimi natarajia mema yote yatokayo kwako. Basi mwache Mungu yeye mwenyewe.
Sawa sawa, madam, tunaishi na watu wanaotuchukia wakati mwingine bila sababu, tunatakiwa kuishi nao vipi? Kwa muda mfupi sana, muda wetu sio rafiki.
Muombe Mungu akujalie wale watu wamuone Mungu kupitia wewe.
Mm.
Mwenyezi Mungu jalia kutokana na mimi watu wajue uwepo wako.
Mm.
Basi. Yaani wao wajue kweli huyu mtu ana Mungu.
Mm.
Mambo yote tunamfanyia yuko hivi tu. Na Mungu anapenda kweli ukichukiwa.
Mm.
Kwa wala usipambane watu wakupende, pambana watu wakuchukie ili Mungu awaonyeshe kwamba wewe kweli ni mtu wake.
Mm.
Wala usio na wasiwasi.
Mm.
Nimekupa mifano hiyo Yusuf na nakupa mfano mwingine. Hakuna mtu aliochukiwa kama Nabiillahi Ibrahim.
Mm. Mm.
Akaingizwa kwenye moto, lakini Mungu alisema nini kuhusu moto? Wala hukuzima. Alisema tu moto uwe baridi kwa nani? Kwa Ibrahim.
Mm. Ndio.
Jamaa wanajua moto unamchoma, kumbe jamaa maskini moto unampepea.
Mm.
Kwa hata wewe wache tu. Hata kama ukawa umekaa chini, umepoteza biashara zako, umepoteza wanao, si umepoteza mali yako, lakini Mwenyezi Mungu yeye ashaamuru kwamba mahali ngumu ya maisha isikufanye ukajisikia dhalili, ila ikufanye uwe strong.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wao watakuona kama unateseka vile, kumbe maskini ukilala hadi unakoroma.
Mm. Mm.
Ndo kama moto ulivyoamrishwa kwa Nabiillahi Ibrahimu kwamba we moto waka, hakuna neno, ila mpepee Ibrahimu asiungue.
Mm. Madam, nikushukuru sana kwa siku hii ya leo. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nyuma ya kamera alikuwa naye Engineer Saidi Abdallah mwana wa Chembea, mwanasaikolojia. Tukutane naye Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante sana madam. Asante msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, wakati sio rafiki. Kesho tukutane katika kipindi cha Mseto na Subaha Nuru ya Nuru FM asubuhi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, nikutakie usikivu mwema vipindi vinavyoendelea hapa 94.5 Radio Nuru FM Tanga, Tanzania. Dhana inafuata ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Asante na kwa heri.